Ujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara katika dimba la Mabatini. Karibu sana katika burudani safi kabisa katika upande wa soka. Ni matumaini yangu kuwa hujambo na mwenye afya, ni kukaribisha kwa mara nyingine katika burudani safi ya mpira wa miguu ama katika soka. Leo tunakutana hapa katika dimba la Mabatini kwa ajili ya kushuhudia Ruvu Shooting ama Barcelona ya Tanzania ikicheza dhidi ya wanalambalamba Azam FC, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia hapa hapa Henge TV. Kama hujasubscribe basi ungana nami kwa kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba hili la Mabatini, wenyeji Ruvu Shooting FC wakiwakaribisha Azam FC, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia hapa hapa Henge TV. Nikusihi sana kama hujasubscribe basi ungana nami kwa kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea hapa katika dimba la Mabatini. Na nikukumbushe kuwa katika mchezo uliopita wa Ruvu Shooting alicheza na Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba, ambapo mchezo ulipigwa saa 3 usiku na kutoka sare ya kutofungana, sare tasa, na kikosi kilichokuwa kimeaminiwa na kocha Boniface Mkwasa kuivaa Kagera Sugar, na leo kimeaminiwa kuivaa Azam FC katika dimba la Mabatini. Ni makaka ha, lakini pia namuona Abrahimu Nathanieli Masinda, Mobi Samsoni Kombo Maganga Buswita Chanongo pamoja na Mponela. Katika upande wa substitution ambapo naiona mpaka sasa kuna Tinoko, kuna Jafari, kuna Ponga Lema, kuna Faridi Maji Mengi, Maguli, Abdul Kasim pamoja na Kaheza. Hiyo ndiyo lineup inaiona mpaka sasa ambayo inasubiria dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa mwisho ulipigwa katika dimba la Kaitaba, leo wapo nyumbani katika dimba la Mabatini, na nikusihi sana endelea kusubscribe hiyo, uungane nami popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiangalia katika upande wa Azam FC, mechi iliyopita alicheza na Mtibwa Sugar katika dimba la Manungu Tuliani Morogoro, na mtanange ulimalizika kwa Azam kuibuka na ushindi wa bao 2-1 na kujizolea alama 3 dhidi ya wakatamiwa hawa Mtibwa Sugar. Ukiangalia kikosi kinachoaminiwa na mpaka sasa kilichopo uwanjani kwa ajili ya kuivaa Ruvu Shooting ni Wilbo Maseke, Ismail Aziz, Agnes Mols, Abdalla Heli, Lusajo Mwaikenda, Bruce Kangwa, Kennedy Mguna, Poka Tema, Mudathir Yahya, Shabani Chilunda pamoja na Ayubu Lianga. Hiyo ndiyo lineup ya kikosi cha Azam FC mpaka sasa kipo uwanjani kwa ajili ya kusubiria kipenga cha mwamuzi kwa ajili ya kuianza safari hile ya dakika 45. Katika upande wa substitution kuna Teps Evans, kuna Zubeili, kuna Masindo, Neva Tegele, Zuru, Manyanya pamoja na Kabelege. Hiyo ndiyo lineup ambayo ipo nasubiria katika upande wa wachezaji wa akiba. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasomeka mpaka sasa, Azam yupo nafasi ya 4 akiwa na alama 36, lakini anacheza na Coastal Union ambaye yupo nafasi ya 9 akiwa na alama 31 michezo 25. Kileleni kuna Young Africans mwenye alama 64 michezo 26, Simba 51 michezo 25. Huku chini kabisa kuna Mbeya Kwanza mwenye alama 21 akifuatiwa na Tanzania Prison mwenye alama 24. Moja kwa moja tunakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Mabatini Pwani kwa ajili ya kukuletea burudani safi kabisa ikiwakutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Azam FC. Nani kutoka kifua mbele make ya mchezo wa mwisho Ruvu Shooting aliweza kupoteza kwa sare na kugawana alama moja moja katika dimba la Kaitaba, lakini katika upande wa Azam yeye aliibuka mshindi katika dimba la Manungu Tuliani na kujizolea alama 3 dhidi ya Mtibwa Sugar. Je, leo ugenini pia atajizolea alama 3 ama atapoteza dhidi ya Barcelona ya Tanzania ambayo inang'ang'ania kuendelea kusalia katika ligi kuu Tanzania bara? Moja kwa moja na kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia nini kinaendelea katika dimba hili, na nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote katika dimba hili la Mabatini Pwani. Na ni matumaini yangu kwa hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja tunapokuletea dakika 45 za kipindi Cha kwanza Coastal Union wakiwakaribisha hii ni RUVU Shooting, sio Coastal Union, ni RUVU Shooting wakiwakaribisha Azam FC katika dimba hili la Mabatini Pwani.